360 asubuhi ya leo, na kama ambavyo umekuwa nasi tangu saa 12 asubuhi, umetazama na kusikia mambo tofauti tofauti, na punde tu Bwana Paul James PJ ametoka kuzungumza na Ras Gwandumi, na walikuwa wanaongea mambo tofauti tofauti, na tukajua leo maana ya Gwandumi kumbe ni malaika, na sio kila aina ya malaika, ila malaika wale ambao malaika wema. Sasa hii tunaendelea tena muda huu mwafaka kwa ajili ya kuzungumza, na tuko na Jocelyn Makule, karibu sana, Head of Operations kutoka CRDB Bank Foundation.
Naam, asante.
Niko pamoja na Johnny Nyawanda, Train and Development Manager kutoka Jubilee Life Insurance. Karibuni sana. Mambo yanaendaje?
Asante sana.
Nianze habari za CRDB Foundation kwanza.
Poa. Njema kabisa, na ukituona hapa unajua kuna jambo jema la kuongea na Watanzania.
Of course.
Ndiyo, ndiyo.
Moja kati ya mambo mema ambayo siku zote tunapata kutoka CRDB ni CRDB International Marathon.
Naam.
Na hebu tuambie mwaka huu jambo letu maandalizi yamekaaje mpaka hapa tulipo, na hata kama ndio hatutasafiri kwenda, sisi hatutasafiri kwenda wengine katika Bujumbura, hatutakwenda DRC Congo, lakini tupe map imekaaje kwenye matayarisho hapa jijini Dar es Salaam.
Asante sana sana Sam, na nashangaa kwa nini hautaenda DRC na Bujumbura.
Kuna watu wamefanya haya mambo,
Wajumbe.
wajumbe, jina lilikuwepo, wajumbe wakaonyesha umuhimu wa kubaki.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuja kuongea na nyie washirika wetu, wadau wetu Clouds Media, lakini vile vile wa Tanzania, na kuwapa updates ya jambo lao. Hili jambo sisi CRDB Bank Foundation tumepewa dhamana ya kuliendesha, lakini kwa miaka 5 sasa, huu ni wa 6 mfululizo, linaonekana kwamba ni jambo la Watanzania. Maandalizi yetu kwa kweli yako vizuri. Tutaanza na wenyeji wa majirani zetu DRC, ambapo Jumamosi hii tarehe 3 tunakiwasha pale Lubumbashi.
Okay. Kesho kutwa. Okay.
Lubumbashi wako tayari kabisa, wameshamaliza kuuza tiketi zao zote, wako sold out. Watu wa kule pamoja na Watanzania ambao tunajua kuna corridor ya mwingiliano mkubwa sana wa biashara kati yetu sisi na Kongo, na Lubumbashi ukiwa mji wa kimkakati kabisa. Kwa hiyo tutaanza tarehe 3 pale DRC, lakini weekend ijayo inayofuatia tutakuwa Bujumbura.
Okay.
Tutakimbia pale Bujumbura na wenyewe maandalizi yao yako vizuri kabisa, wako tayari. Tuna uongozi mkubwa kabisa wa nchi ambao utakuwa ndo watatu officiate kwenye mbio yetu ya pale Bujumbura. Na tarehe 17 ndo inakuwa baba lao sasa.
Tarehe 17 uwanja wa nyumbani.
Tarehe 17 tunarudi Bongo Dar es Salaam pale viwanja vya The Green Oyster Bay, ambapo tunategemea kwa kweli kama kuna mtu hajajisajili hadi sasa, sijui itakuwaje, labda wataanza kupiga simu kwa Sam sasa awape tiketi yake, maana tunaelekea ukingoni kabisa. Tunategemea kuwa na watu zaidi ya 10,000 hapa Dar es Salaam.
Okay.
Maandalizi ya setup ya eneo lenyewe yameshaanza mdogo mdogo, lakini vile vile mapokezi kwa Watanzania, kwa serikali, kwa viongozi. Tuna fursa kubwa sana ya kuwa na mheshimiwa spika wa mabunge duniani, spika wa IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson atakuwa ndo mgeni wetu rasmi. Tunajua yule ni mwanamazoezi, yuko fiti kabisa, na nyakati hizi atakuja kuwaonesha wale ambao angalau walijidai wanachukua fomu kwamba yeye ni mtu wa aina gani.
Da, yule yuko vizuri. Yuko fit.
Vile vile tutakuwa na viongozi wengi, mawaziri, viongozi wengi wa serikali, lakini vile vile viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo kila siku kwenye biashara yetu na kazi za CRDB Bank. Kwa hiyo msimu wa 6 wa CRDB Bank Marathon, tagline yetu ni kasi isambazayo tabasamu, lakini mwaka huu tumesema tabasamu la kumoyo. Tunaenda deep kabisa, hasa hasa kwenye kurudisha kwa jamii. Kurudisha kwa jamii, kwa kila mtu anayechangia 45,000 ya kununua tiketi ya kushiriki inarudi Kwenye jamii. Ni sadaka kwa wale watoto ambao wanatibiwa pale taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ni sadaka kwa mabinti na wanawake ambao wanatibiwa CCBRT, lakini vile vile tutatengeneza jukwaa la fursa kwa vijana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuna kozi zetu tatu, ya kwanza ni watoto, ya pili ni kina mama na ya tatu ni vijana.
Mm. Vijana.
Yaani ukiangalia ile sensa ya Tanzania sisi tumeigusa maeneo yote matatu.
Mm. Eneo kubwa la
Kwa hiyo tunaona ni zaidi tu ya kukutana, kufanya mazoezi, lakini vile vile ni kuweza kuchagiza lile gurudumu la maendeleo nchini kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mmoja mmoja anaweza kuchangia, taasisi zipo zinachangia na zinashiriki, na serikali kwa ujumla.
Mm. Taasisi. Mm. Mm.
Ukiwajumuisha hawa wote kwa pamoja, tunaona matokeo chanya sana ambayo yatatokana na CRDB Bank Marathon.
Mm. Mm. Hongereni sana kwa matayarisho yaliyopo.
Asante sana.
Nije kwako John, kuna mtu kwa mara ya kwanza leo anasikia kwamba kuna Jubilee Life Insurance. Tuanzie hapa, ni nini na mnafanya nini hasa? Nianzie kwako.
Asante sana Sam. Tunapozungumzia Jubilee Life Insurance tunazungumzia moja kati ya kampuni bora sana ya bima maisha.
Mm. Mm.
Yes. Ni kampuni ya kimataifa ambayo inapatikana katika nchi zaidi ya 5, unaona?
Mm. Mm.
Lakini pia ni kampuni ambayo imejitanua kwa mawanda kwa zaidi ya miaka 87.
Mm. Okay.
Yes, kwa tumekuwepo sokoni kwa zaidi ya miaka 87.
Okay.
Na tunapozungumzia Jubilee, tunazungumzia kampuni ambayo inamiliki mabenki ya DTB, ambayo pia Aga Khan, unazozijua hospitals and universities, zote ziko chini ya Jubilee.
Mm.
Tunazungumzia wale wapenda sausage, kuna Farmer's Choice, ni sausage ambazo zipo chini yetu. Lakini pia Mwananchi, Citizen, magazeti yetu. Kwa hiyo tunazungumzia kampuni ambayo imejitanabaisha vizuri sokoni na kwa muda mrefu kwamba inatoa huduma za bima maisha. Sasa huduma za bima maisha yawezekana pia Tanzania awe siwe na uelewa wa kutosha. Tunapozungumzia bima maisha, tunazungumzia bima zile ambazo zinakinga mtu dhidi ya maisha yake. Watu wengi wamezoea sana kusikia bima magari, bima ya afya namna gani. Bima magari unakata bima ili kukinga gari lako. Sasa bima maisha ni bima ambayo inakinga maisha yako. Zaidi sana tunakupatia nafasi ya kuwa unawekeza kidogo kidogo, alafu muda huo sisi tunakupatia ulinzi wa ule uwekezaji wako. Unaona? Na kwa sasa tumezindua moja ya huduma yetu ambayo bado ni mpya kabisa sokoni, inaitwa Akiba Flex Plan. Unaona?
Akiba?
Flex Plan. Yes. Sasa tunapozungumzia akiba, pamoja na kwamba tunazo huduma nyingi, lakini kwa sasa huduma hii ndio tunawaletea walaji wa Tanzania waweze kuijua vizuri. Akiba Flex ni mpango wa uwekezaji ambao unawekeza kidogo kidogo kwa ajili ya kutimiza ndoto yako ile ambayo umejiwekea. Yes. Lakini ndoto hii inaweza ikawa labda ya miaka 7, 10, 12 ama 15. Sasa unapowekeza kidogo kidogo, hapa sisi tunakupatia ulinzi. Lakini lengo la akiba ni kusaidia wewe kutimiza ndoto yako kwa awamu. Umeona? Tumekuwa na huduma zetu zingine ama huduma nyingi sana za bima maisha, unakuwa unawekeza lakini wanakulimit kwamba ufike mwisho ndo utapata hela yako. Lakini sasa Akiba Flex imekuja kuwa na majibu ya kukusaidia wewe uwekeze alafu timiza kwa awamu, awamu, awamu. Umeona? Unaruhusiwa kuchukua pesa yako mpaka mara tatu katikati hapa kabla ya kufikia mwisho. Kwa mtu yeyote mwenye miaka 18 na kuendelea mpaka miaka 63 anaruhusiwa kabisa kuja kuwekeza hapa. Sasa dhana mbaya ambayo ipo huko duniani ni ukisema nataka bima maisha, mtu anawaza kwamba bima maisha unataka nife?
Ni uchuru, sehemu ya uchuru.
No, no. Anaona uchuro fulani hivi. Kwa hiyo kumbe ndo tuko hapa sasa kutoa elimu kwamba bima maisha sio kufa, ni bima ambayo unawekeza kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ya baadaye. Muda huo unavyoanza uwekezaji mpaka kufika mwisho, tunakupatia ulinzi dhidi ya ule uwekezaji wako. Sasa Akiba Flex inatuambia hivi, utachukua labda mpango wa miaka 7, mpango wa miaka 10, mpango wa miaka 12 ama 15. Sasa tuchukulie mfano umechukua mpango wa miaka 7. Unapowekeza mpango wa miaka 7, tunakwambia katika huu mpango tutakuruhusu utimize ndoto zako kwa awamu tatu hapa kabla ya kufika ile awamu ya mwisho. Sawa sawa? Kwa awamu ya kwanza itakuwa labda miaka 2. Ikifika miaka 2 tutakwambia njoo awamu yako ya kwanza. Kama ulikuwa unalenga labda kupata milioni 100, tunakwambia awamu yako ya kwanza njoo chukua 8% ya ile milioni 100. Yes. Alafu kuna kuwepo na awamu ya pili. Ikifika mwaka wa 4 tunakwambia kuna awamu ya pili, njoo chukua 12% ya ile milioni 100.
Ikifika tena awamu ya tatu tunakwambia njoo chukua 15%. Umeona? Kwa sababu lengo lako la milioni 100 tutakupa 100 yako na tutakupatia 20% zaidi hapo, ambayo tunasema kwamba ulikuwa unawekeza kwetu, kwa kuna 20% ambayo yenye uwekezaji, lakini bado tutakupatia bonus. Kwa hiyo total payout, mwisho tunategemea upate 120%. Kwa tutakupa 8, tutakupatia 12, tutakupatia 15, alafu tutakupatia 85 mwishoni. Kwa hiyo utawezeshwa, tutatembea na wewe kwenda kwenye safari yako ya maisha. Umeona? Na kwa awamu timiza fezi ya kwanza, fezi ya pili, fezi ya tatu na ile ya mwisho. Lakini tunakwambia hivi, wakati wote ambao umeanza uwekezaji na sisi mpaka unafika mwisho, Jubilee tunakuhakikishia ulinzi wako wewe na wale unaowapenda. Umeona? Unajua watu wengi wamekuwa na ndoto. Mathalan mimi John nakuwa na ndoto kwamba nataka kuwa na ndoto ya miaka 15, lakini nani anayefahamu kwamba miaka 15 utakuwepo pale? There's no hakuna sehemu ambayo tumesainiana na Mungu kwamba bwana mimi nitakuwepo kwa miaka 15 au kwa miaka 7 hii au kwa miaka mingapi. Kwa muda wote hapa tunakuhakikishia ulinzi wa kile ambacho umewekeza. Ikitokea kuna mazingira sawa, mteja wetu akatokea labda akapata
Ulemavu wa kudumu.
kifo cha mapema au ulemavu wa kudumu. Sawa? Ukipata ulemavu wa kudumu tutakulipa, tutatoa pole kwako. Sawa? Kwanza tunasitisha michango yote kutoka kwako kwa sababu umepata ulemavu wa kudumu. Sawa, sasa huwezi tena kuendelea na kazi, huwezi tena kuja mbele ya kamera hapa. Tunakwambia sasa Sam, pole kwa ulemavu wako wa kudumu. Tutakupatia mpaka 75% ya ile lengo ambalo unalitaka. Afu tutakupatia hii pesa kidogo kidogo kwa sababu Sam uko hapa umezoea kazi, unaingiza kipato hapa na pale namna gani, umeona? Kwa hiyo tutaendelea kukusaidia kupata kile kipato kila mwezi, umeona, kwa miezi 36. Muda huu tumesitisha michango yako. Ikifika mwisho tutakulipa. Hiyo ni moja. Lakini kuna mteja wetu amekuja, lakini ya Mungu mengi, Mungu ameamua kuvuna. Sawa? Mungu anapovuna tutatoa pole kwa wale wanaobaki mpaka 75% ya ile lengo alilokuwa anataka. Na hii haijalishi wewe umewekeza kwa muda gani.
Hiyo sio, hiyo ni 75 sio pole, lakini kuna pole au pole ndio kwa asilimia 75.
Natoa hivi, tumekupatia mteja wetu ameondoka duniani.
Ndio.
Tutawaachia wale ambao aliwaandika kama wanufaika pole ya mpaka 75% ya lile lengo lake.
Pole hiyo.
Naam.
Aha.
Naam. Sawa sawa. Tutampatia mpaka 75% ya pole.
75.
Tutawaachia wale wanaobaki kwa sababu watu wengi wanapoondoka, either familia zao, wale wapendwa wao wanabaki na maulizo, mambo yatakuwaje, maisha yatakuwaje. Kama ni mume, mke anabaki, yawezekana kama mpira wa kona, akawa hapa na pale. Kama ni watoto wanaanza kusema baba yetu angekuwepo, yawezekana tungekuwa tuna maisha haya. Sasa hatutaki kutoa hiyo, tunasema hiyo riski tuletee sisi, alafu sasa sisi ikitokea la kutokea tutatoa mpaka 75% ya ile lengo ambalo ulikuwa unataka. Lakini tena feature nyingine nzuri sana kwenye hii product yetu ya Akiba Flex ni kwamba mteja wetu anapoondoka, baada tu ya kujulishwa kwamba mteja ameondoka, pale pale tutatoa rambirambi ya milioni 2. Hii ni nje ya ile 75%. Ndani ya masaa 48 tunatakiwa tuwe tumekupatia milioni 2 kama rambirambi. Product yetu ya Akiba Flex inakwambia hivi, tunafahamu kwamba wateja wetu kuna namna wanapambana kwa ajili ya kutengeneza kesho yao. Lakini ikitokea mteja wetu akapata ajali yoyote ambayo itampelekea huyu mteja wetu kwenda kulazwa hospitali, Jubilee tutamrudishia mpaka 40% ya pesa atakayotumia akiwa kule hospitali. Umeona? Nadhani unapata picha sana, eh?
Hapo unaweza ukamwombea mtu afe.
Hapana. Lengo sio mtu afe, lakini lengo ni kwamba walau tulinde wanaobaki, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Sam, siku moja tutakufa. Kitu ambacho hatukijui ni mimi John nitakufaje na ni lini. Sasa kujibu swali hilo ni lini, ndo hapo bima maisha inakuja kukulinda wewe.
Okay, nitarudi tena kwako John.
Naam.
Nirudi kwako Makule sasa. Utaratibu pale mara kwanza ulitoa alert ya mtu akichelewa atakuja kunyang'anya tiketi yangu. Na mimi sitaki hilo jambo linitokee.
Ndiyo kabisa.
Nipe utaratibu wa mtu iwapo anataka kujiandikisha kushiriki katika mbio zetu za tarehe 17. Lakini la pili, zipo fursa zinazoambatana na marathon. Nimewahi kwenda marathon zote nimeshiriki za CRDB. Kuna watu ambao hawakimbiagi mbio, wanakuja kunywa supu, yaani wanaanzia kwenye supu wao. Hebu nitake lazi.
Kuna watu ambao wanaanziaga na juisi. Sisi tunataka kukimbia, unakuja kuchukua medo, unasikia tende zote zimeisha. Sasa kuna mtu anajiuliza, mimi nawezaje kushiriki kuwa mmoja kati ya watoa huduma katika fursa zinazoambatana na CRDB Marathon? Tuanzie na namna ya kushiriki na namna ya kushiriki kwenye fursa.
Ndio. Sawa, asante sana Sam. Kwa wale wachache ambao bado hawajajisajili, tunawahimiza jamani, tiketi zetu na namba zetu zinaenda kuisha.
Wale wachache.
Kwa hiyo tunaomba muingie kwenye mtandao, kuna www.crdbbankfoundation.com. Ukiingia pale unakutana na bana kubwa inakwambia jisajili hapa, au kwa Kiingereza register here, na itakupeleka kwenye hatua mbili tu, sio hatua nyingi jamani. Hatua mbili tu, ya kwanza unaweka taarifa zako, ya pili unafanya malipo.
Malipo.
Na tunakuomba ufanye malipo immediately, yani hapo hapo, ili asije fursa yako akaichukua mtu mwingine.
Hapo hapo.
Lakini vile vile kuna watu ambao wasingependa kujisajili kupitia mtandaoni. Kuanzia Jumamosi hii hapa tarehe 3 tutakuwa na kituo chetu cha kwanza pale Mlimani City.
Tarehe 3. Okay.
Tutakuwa tunawafanyia usajili wale ambao wasingependa kutumia simu zao, na tutakuwa hapo hadi tarehe 16 ya mwezi wa 8.
Okay.
Kwa hiyo pia yule wanasema anayeamka mapema, ndege anayetoka mapema ndio anayepata wale nyungu nyungu watamu wale. Kwa hiyo na wewe tunakusihi, endapo unaona hutaweza kujisajili kupitia mtandao, basi tunaomba Jumamosi, ukichelewa sana Jumapili au Jumatatu, huo umefika pale Mlimani City kwa ajili ya kufanya usajili wako. Tunarudi sasa kwenye siku yenyewe hiyo, unasema naam.
Kabla hujaenda kwenye siku yenyewe, kwenye kusajili kuna option ya kusajili group.
Ndio.
Hiyo nitakujua.
Ehe, na sio tu option, na kuna punguzo. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja ni 45,000. Lakini ukija na kibasi chako, na tunajua jamani kufanya mazoezi sio jambo dogo.
Kabisa. Mimi kuna trainer tunapambana hadi sasa hivi.
Ehe. Kwa hiyo ukipata kagrupu kako kakupeana motivation hapa, kama najua wadau wetu Clouds huwa wanakujaga na Clouds Jogging Club yao ambayo ina vibe.
Kale kaspika kanatubeba, kale kaspika kutoka nacho kanaimba, naimba mnaenda, hao hapo.
Kilomita 10 unakuta umezikata chap kama upepo.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna punguzo wale ambao wanakuja na kibasi au wanakuja na grupu la zaidi ya watu 30 wanaweza kusajili kwa 40,000.
Okay.
40,000. Kwa hiyo umesave hapo 5,000 yako ya kununulia juisi na nyama choma kabisa, umeshaanza siku. Tunarudi kwenye fursa. Fursa ambazo zinapatikana kupitia CRDB Bank Marathon. Mimi naonaga fursa kabla hata ya siku yenyewe.
Ha?
Fursa kabla ya siku yenyewe kwa sisi ambao tunanunuaga nguo za mtumba huwa zinaishaga mapema zile nzuri nzuri.
Mapema kabisa.
Kwa hiyo kuna fursa za watu kuuza vifaa vya mazoezi, raba, suruali za kukimbilia, soksi na vitu vingine na kadhalika.
Ndio.
Kwa watu ambao wanafanya biashara hiyo au sisi mawinga. Siku hizi tunajua kuna issue ya winga.
Winga ndo mwenyewe. Winga ndo mpango mzima.
Winga ingia chimbo, chukua vitu vyako vya maana. Tulikuwa tunaongelea masuala ya kidigitali, posti kwenye mtandao, weka kwenye status, washikaji wavione, wavinunue. Ni fursa hiyo imetokana na event yetu. Lakini ile siku yenyewe pale uwanjani pale viwanja vya The Green Oyster Bay tunakuwa na watu zaidi ya hawa 10,000 ni wale waliojiandikisha. Lakini kuna mtu anasema mimi sijiandikishi, nataka tu kwenda kunywa supu. Mimi sijiandikishi, nataka kuwapeleka watoto wangu kwenda kucheza, kwa sababu inakuwa ni siku ya familia, tunakuwa na maeneo ya michezo ya watoto na kadhalika.
Kucheza. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo njoo, ingia kwenye mtandao wetu, jisajili kwamba wewe ni mtoa huduma wa chakula, mtoa huduma wa vinywaji, mtoa huduma wa vifaa vya michezo, mtoa huduma wa michezo ya watoto. Maswala ya tende hayo, maswala ya energy drinks, watu wakitoka kufanya mazoezi wanahitaji. Hizo zote pia ni fursa. Lakini vile vile jamani, kuna fursa ambayo isiyoonekana, kuna fursa ya networking. Marathon yetu inakutanisha ma CEO wa makampuni makubwa Tanzania.
Kabisa. Kabisa.
Wewe kijana unayesema mimi kazi, sijui mimi biashara, amka asubuhi, njoo pale na business card yako, njoo na ka tablet kako pale. Unaweza kuungana na wenzetu Jubilee, atakuwepo bosi wao, amekwambia makampuni yaliyoko chini ya Jubilee hapa. Makampuni makubwa akina Aga Khan, akina Mwananchi.
Mabosi wote watakuwepo pale.
Mm.
Wewe unakimbia pembeni ya bosi, unaacha kusema bwana we bosi, mimi na hiki na hiki nafanya hiki na hiki.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni fursa kwako. Kwa hiyo networking pia vile vile ni fursa nyingine ambayo inapatikana kwenye marathon yetu.
Mm.
Na mimi nasemaga jamani, marathon yetu inafanyika Oysterbay.
Mm.
Oysterbay sisi wa Dar es Salaam tu mtoko.
Ndio maanake.
Kwa hiyo njoo jitokeze, angalia mazingira mazuri kabisa.
Na mbio za baharini hazichoshi.
Na kipindi hiki hali ya hewa ni nzuri sana.
Kabisa kabisa.
Kwa nadhani chachu kwa Watanzania walioko Dar es Salaam, mikoa ya jirani, lakini watu wengine hata nje ya Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Njoeni tushiriki, tushirikiane, lakini vile vile angalia value utakayoipata kwa wewe kuwepo pale ile siku.
Mm. Mm.
Tunasema ukishakuwepo sehemu, angalia jinsi gani utakuwa productive lile eneo ambalo upo.
Mm.
Na Samu, usiuze tiketi yako.
Mimi siwezi kuuza.
Wala usimgaie mtu.
Mimi katika kitu ambacho huwa siwezi kumisi, mwaka juzi, hii ni ya 6, ya 4 tumetoka, tulikuwa tuko leaders, nakumbuka kitu namna hiyo, kutoka leaders tukakunja kona, tunapandisha, tumepita Salenga kama sijakosea, mguu kanisumbua
Ndiyo, ndiyo. Hii ni ya 6. Ndiyo. Misuli.
hapa kwenye enka hapo kabisa, kwenye kona vikakutana na wale watoa huduma wale, wakaniambia bwana, tunyoshe tufunge bandage, tatizo ni la enka.
Oh.
Basi nikaenda mdogo mdogo, nikaenda mdogo mdogo, nikaenda mdogo na wale vi speaker na nini pale, nikamaliza mbio.
Hongera sana.
Mpaka nikamaliza mbio, nikaenda kala medali yangu.
Hongera sana.
Baadaye kuna mtu mmoja katikati tukimbia pale alikuwepo, unaona. Baadaye akanitafuta mpaka akanipata.
Ndiyo.
Akaniambia, unajua kwa nini umeumia? Raba unazotumia sio za kukimbilia.
Ehe, fursa hiyo.
Kwa hiyo unapokuwa unakimbia, weight yako, muscles zako zinakandamiza mguu chini.
Mguu.
Sasa kwa kuwa raba za mazoezi zinakuwa a little bit kama sponge kwa ajili ya ku sponge mwili hivyo, weza kwako hizi hazibonyei.
Ndiyo.
Kwa hiyo kiatu kinashindana na mwili, ndio maana ukaumia.
Umeumia.
Nikamwambia nataka kufanyaje?
Ehe.
Ndio hiyo nasema fursa za kabla. Tangu baada ya pale mimi
Umepata raba kali.
raba kali ili mambo yaweze kwenda. Nirudi kwako John, kabla sijamalizana na wewe.
Sasa.
Mtu anataka kukata hii bima ya maisha, inakuwaje? Utaratibu ukoje? Naweza kukata mimi na malengo yangu, au naweza kumkatia mwanangu na malengo yake? Kwa maana nataka akimaliza form 4 mimi niwe, hata kama nitakuwa mbabu, lakini yeye bana, hii itakuja kukutana nayo yeye kwa miaka hiyo 7, umesema 10, 12, 10 na ngapi? Utaratibu ukoje?
Ya kimsingi utaratibu wake ni rahisi. Mtanzania yoyote ambaye ana miaka 18 na kuendelea ana Sam najua 63 65 bado hujafika.
Hapo nipo
Kwa hiyo Mtanzania yoyote mwenye miaka 18 mpaka 63 kwenye Akiba Flex ni mahala pa nyumbani, kwa anaruhusiwa kabisa.
au kwa mbali sana? Okay.
Na utaratibu wetu ni rahisi. Yawezekana mtu akaamua kutupigia simu ama akatutembelea ofisini. Ofisi zetu ziko Morocco hapa, Morocco hapo Faika Tower ghorofa ya 7.
Okay.
Lakini pia kwa walioko Arusha ofisi zetu ziko Mafao House ghorofa ya 9. Lakini Mwanza pia tuko na ofisi.
Mm.
Lakini pia yawezekana kuna Mtanzania ambaye anataka kujua mawili matatu, kuna toll free yetu, hauchajiwi hata chochote, ambao utapiga tu 0 800 alafu 78 30 30,
Rudia tena namba.
0 800 78 30 30, ambayo ukipiga tu utapokelewa na watoa huduma wetu, watakuelekeza vizuri na watakuguide namna ya kuweza kufanya nini, namna ya kuweza kwenda. Sisi Jubilee tunaamini kwamba kuna kuishi, lakini kuna kuishi huru. Unaona?
Kuishi?
Na kuna kuishi huru.
Mm-hmm.
Wewe unaishi leo, lakini una mawazo mengi, kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje, lakini kumbe unaweza ukaamua kuja kujiunga na Jubilee hapa, ukawa unajua kwamba mimi nimeshatengeneza mazingira aidha ya mtoto wangu, aidha ya mimi mwenyewe, aidha ya wale ninaowapenda. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unaishi na huku na amani ya moyo kwamba at least ikitokea lolote hapa mimi bado mambo yangu yako sawa sawa. Lakini pia lengo langu liko sawa sawa, limelindwa, na pia hapa katikati na mimi nimelindwa. Sasa umeuliza kwamba Mtu anaweza akatia mtoto, anaweza akatia nini. Kweli Jubilee tuna huduma nyingi kabisa. Hata kwenye Akiba Flex unaweza kukata, lakini ukiwa na lengo la huyo mtoto wako kwa awamu awamu, si ndio? Lakini pia tuna products zingine ambazo ni specific kabisa kwa watoto. Lakini inawezekana wewe ukasema kwamba mimi nataka kukata hapa, lakini kila baada ya muda huu nataka nikichukua na kamilisha na ada ya huyu mtoto au nakamilisha na project hii ya huyu mtoto. Ni mahala sahihi kwa Mtanzania yeyote kuja kutengeneza mazingira ya yeye kutimiza ndoto zake, tena kwa awamu awamu, pasipo shurba, pasipo stress nyingi. Unakuwa uko pale unaishi na unaishi huru, amani ya moyo, tunakuwa tunakusaidia.
Asante sana Johnny. Nirudi kwako bosi wangu. Moja kati ya maeneo ya kujiongeza ulisema ni kwenye marathon, kwa maana indirect fursa ya kukutana na watu. Lakini siku hizi kuna mbio watu wanakimbia usiku, kuna mbio watu wanakimbia jioni. Kwa hii ya kwetu ni asubuhi, ni kama asubuhi ni saa ngapi? Lakini la kwanza, la pili, tunategemea kukusanya kiasi gani mwaka huu na kwa ajili ya kwenda kufanya nini pia kwa watu ambao tuna pengine wamejiunga na sisi hajajua ai kukimbia kimbia hii bana, wanachukua tu hela, kumbe ajue tena kufanya nini hela yenyewe.
Ndio, asante sana.
Tupitishe hapo makulu.
Mbio yetu kama nilivyosema, Dar es Salaam tutakuwa tarehe 17 mwezi Agosti. Watu wote tunaomba wafike kwa kuwahi. Tunaanza saa 11 kamili. Saa 11 tunaanza kwa kupasha pasha misuli. Lakini sisi vibe yetu huwa inaanza hata the night before. Kwa hiyo saa 11 kwa wale ambao wanakuja na magari yao binafsi, tumesema tuko viwanja vya The Green, Oyster Bay pale Dar es Salaam. 11 kamili kuna maeneo ambayo tunayatenga kwa ajili ya parking. Lakini kama unaweza kuja na mwenzio ni bora zaidi aje na gari moja, lakini vile vile kwa wale ambao wana watu ambao wanaweza kuwashusha vile vile ingekuwa vema.
Kaja na gari moja.
Na saa 11 tunaanza, watoto wanakuwepo, vijana, watu wote wanakuwepo pale saa 11 ili tuweze kuanza 12 kamili. Tunawahi kale kajua kabla hakajawa kakali, na ili tuweze kupata, mimi na enjoyigi sana kupata jua linavyotoka asubuhi.
Akaja kakali.
Kwa hiyo unapata sunrise on the shores of the Indian Ocean. Watu wengine huko duniani wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kupata hiyo experience. Sisi CRDB Bank Marathon tunakupatia bure kabisa na jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapata ile mandhari ya kuamshwa na kale kajua kazuri kanavyotoka, na wewe unafanya mazoezi yako mdogo mdogo. Swali la pili lilikuwa tuna aim kukusanya kiasi gani, lakini vile vile tuna hela zinaenda wapi, fedha zinaenda wapi. Mwaka huu tumeweka malengo ya kukusanya shilingi bilioni 1, na bilioni 1 hizi zitagawanywa maeneo matatu tofauti. Eneo la kwanza ni kwenda kuhakikisha tunasaidia matibabu na upasuaji wa watoto wa Kitanzania ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, wenye matatizo ya moyo. Watoto ambao wamezaliwa na kuna wengine wanazaliwa na matatizo ya moyo, mwingine ana tundu kwenye moyo, mwingine moyo wake labda valve haipitishi damu inavyopaswa na kadhalika. Kwa hiyo matibabu yanafanyika kupitia hospitali ya Muhimbili. Pale kuna taasisi tengefu, hospitali tengefu kabisa inaitwa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Hii ni taasisi ya kisasa yenye wataalamu wabobevu kabisa, sio tu Tanzania bali ukanda wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo watoto wanaotoka mazingira magumu, wenye matatizo ya moyo wanatibiwa pale, na tumekuwa tukishirikiana nao miaka yote. Hadi sasa hivi zaidi ya watoto 400 wametibiwa kutokana na fedha ambazo zinakusanywa na CRDB Bank Marathon. Hiyo ni kozi ya kwanza. Kozi ya pili, noble kozi yetu ya pili, tunashirikiana na taasisi ya CCBRT. Hospitali ya CCBRT ni hospitali ya charity, ya kujitolea. Kwa hiyo pale wana wing, wana eneo tengefu kabisa la kisasa vile vile ambalo linatoa huduma kwa wakina mama. Huduma kwa wakina mama ambao wana ujauzito hatarishi. Moja kati ya matibabu ambayo ni yanaitwa specialized. Ujauzito hatarishi unatokea endapo mwanamke ni mlemavu, endapo mwanamke ni survivor wa fistula, survivor wa cancer, lakini vile vile mabinti ambao wanapata ujauzito kwenye umri mdogo.
Kwa nini unaitwa ujauzito hatarishi? Ni kwa sababu uwezekano wa mama na mtoto kufariki wakati wa kujifungua kwa makundi hayo niliyoainisha ni mkubwa sana. Kwa hiyo na huduma zake haziko kwenye hospitali zote. Mwanamke ambaye labda ni mlemavu anahitaji huduma ya kuangaliwa kwa utaratibu special kidogo ili aweze kujifungua salama yeye na mtoto wake. CCBRT wanatoa hiyo, wao wanachangia kiasi na sisi tunachangia asilimia zaidi ya 75 ya zile huduma. Kwa wana utaratibu wa jinsi ya kushirikiana na maafisa maendeleo, maafisa jamii wale ambao wanajua fulani anatokea kwenye mazingira magumu, binti aliyebakwa akiwa umri mdogo, ambaye anatakiwa atizamwe aweze kuhakikisha kwamba anajifungua salama. Kwa hiyo kozi yetu hiyo hapo tumeweza kuwafikia zaidi ya mabinti na wanawake takriban 200 sasa, maana wao tulianza nao 2022. Tumeweza kuwafacilitate kwa ajili hiyo. Na pale kuna watoto wetu ambao tumewafungulia account za Junior Jumbo, kuna kina mama tumewawezesha kupitia mikopo yetu ya Imbeju, kuna watoto pale wanaitwa Tuli, kuna watoto pale wanaitwa Abdul Majid, na kadhalika na kadhalika.
Mbegu.
Na sisi tumeadopt, tumepata ndugu pale CCBRT. Lakini vile vile kila mwaka sisi tunajitanabaisha kuwa watu wa ubunifu. Kila mwaka huwa tunaongeza kozi ya tatu. Hizi mbili ni standard, yani ziko kila miaka.
Hizi given pai.
Hii ni given. Sasa kuna ile moja ambayo tunasema let's be creative. Kulingana na maendeleo ya nchi yetu, eneo gani sasa hivi tunaweza kulichagiza? Tulianza kwa kujenga kituo cha mawasiliano pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tuna call center ya kimataifa ambayo mpaka sasa inaendelea. Tumeshajenga kituo cha mama na mtoto Zanzibar. Tumeshapanda miti, kwa hiyo sekta zote. Tumefanya sekta ya afya, tumefanya sekta ya elimu, tumefanya sekta ya mazingira. Mwaka huu sasa, najua mwaka huu tumetoka kuzindua Dira 2050.
Nasikilizia kabisa.
Dira 2050 vipaumbele vyake ni vijana na kina mama. Sasa sisi tuna kozi yetu ya tatu ambayo inaenda kutoa fursa kwa vijana, ina Youth Empowerment Program ambayo itashirikiana na vyuo vikuu vya nchi nzima, na tumeshaanza na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile taasisi ambazo zinafanya uchechemuzi, wanaita uchechemuzi kwenye uchumi,
Mzi. Uko vizuri, unajua maneno ya ndani sana.
uchechemuzi kwenye uchumi. So kozi yetu ya tatu ya mwaka huu, Mtanzania yote anayeshiriki kwa ile 45,000 yake atamsaidia mtoto JKCI, atamsaidia mwanamke CCBRT au binti pale CCBRT, lakini vile vile anaenda kufungua fursa kwa ajili ya vijana. Yaani utekelezaji wa Dira 2050 sisi tulishaanza zamani sana kabisa kabisa.
Chaanza, mko vizuri sana.
Kwa hiyo
John, labda nitarudi tena kwako Jocelyn. John, kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa mtu anakufuatilia asubuhi ya leo, watamani umwambie nini kuhusiana na Jubilee Life Insurance?
Oh, asante Sam. Kimsingi kila anayenifuatilia leo naomba nimwambie kwamba kuna leo na kuna kesho. Maamuzi yetu ya leo yanaweza yakaathiri kesho yetu iweje.
Kabisa.
Lakini pia tusichukulie poa kile kiwango ambacho tunakitengeneza leo. Tuna bima ambazo hata Mtanzania wa chini kabisa, wewe BODABODA, mama ntilie, unayo nafasi ya kuja tukakupatia kulingana na kiwango chako, kwa sababu hapa tuna kiwango tu cha chini, lakini cha juu kila mtu anajipimia. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, usijichukulie kawaida. Lazima uanze kuyawekea wigo maisha yako, kuyawekea ulinzi maisha yako, ili tunapopambana na mapambano ya maisha ya leo na kesho, ujue kwamba napambana, lakini pesa hii naiweka pale na inatengeneza kitu ambacho ni kikubwa cha baadaye.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa lazima tuanze kupanga na kufikiria kwamba mimi nipo leo na kesho nisipokuwepo, ni nani atakayeweza kuwasaidia wale ambao wako nyuma yako. Kama wewe watoto wako wanaenda kwenye magari ya njano, ni muhimu kujiuliza swali kwamba nisipokuwepo, nani anaweza akachukua riski ya watoto wangu waendelee kwenye magari ya njano? Ama ndo wale watoto watakaobaki wanalalamika na kuanza kuwaza kwamba baba angekuwepo. Lazima uwaze wewe mama, watoto wako, wewe baba, mke wako, usipokuwepo maisha yataendelea kama ambavyo ulivyokuwepo. Umeona? Na kama jibu ni hapana, basi kuna mazingira ambayo unatakiwa kujitengenezea mazingira kwamba hata nisipokuwepo, walau hii familia iendelee kubaki na ile standard yake. Umeona? Waendelee kuonekana wale wa wa aina ile ile, wasibaki wanasema kwamba baba yao au mama yao ndiye alikuwa anasababisha wanaishi kwa furaha hivi.
Mm. Mm.
Baada ya baba kutoka, kila kitu kimeparaganyika. Tupange leo, tutengeneze kesho iliyo njema.
Asante sana John, atakuwa ananipisha hapa nimalize na siku na maua mawili.
Naam.
Atakuja Gift Swai hapa naye niongee naye pia, wakati bado nikiwa na Jocelyn tukiwa tunazungumza kuhusiana na CRDB Marathon.
Naam. Naam. Taalum.
Nirudi kwako Jocelyn, ulikuwa unazungumza kuhusiana na ile wing ya tatu ambayo inahusika na, kwa nini mliona ipo haja ya kufocus kwenye vijana na kufocus pia kwa wanawake despite kwamba kuna dira, lakini kwa nini mmeona ipo haja ya kuwekeza au kufocus kwa hawa wanawake au hawa wana vijana?
Ndio.
Why?
Sawa sawa, asante sana Sam.
Mm.
Sasa hapa nataka kuwa humble, lakini sasa strategia na mipango ya taasisi inayotokea inabidi nihakikishe maneno hayatoki kama sisi tunajimwambafai sana.
Eh. What? Eh, eh.
Lakini kwa kweli benki ya CRDB kama tunavyosema ni benki kiongozi na tunakuaga mbele, tunasema sisi ni daima wa kwanza kukuweka kwanza.
Mm. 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 Mm.
Mpango mkakati wetu
Mm.
ambao tunautekeleza sasa hivi unaangalia jinsi gani tunaweza kufungua segment ambazo benki haijaifikia.
Mm. Mm.
Tunaweza kuwafikia Watanzania ambao hatujaweza kuwafikia.
Mm.
Kama unavyojua sekta ya kibenki au mabenki kwa ujumla yamekuwa yakionekana ni majengo kwa ajili ya watu fulani au ni huduma kwa ajili ya watu fulani.
Mm. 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 Hasa likiwa na vioo.
Kabisa kabisa, linaogopesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona kwamba kuna namna tunatakiwa tujibadilishe ili kuendana na asilimia kubwa ya Watanzania.
Mm.
Kwa mpango mkakati wetu wa miaka 5 ambao tuko kwenye utekelezaji wake umejikita hasa kwenye kutoa masuluhisho kwa wale watu ambao hatujawafikia.
Mm. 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 Okay.
Huku kwenye sekta ya benki wanaita unbanked au underserved.
Mm. Mm.
Hatujawafikia kwa kuwapa huduma ambao wanazihitaji wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumejibadilisha na kusema basi ngoja tukae chini na vijana.
Mm.
Tukae chini na vijana tutengeneze madirisha ambayo tunawasikiliza. Labda sisi tuna akaunti ya Skola.
Mm.
Lakini ile akaunti ya Skola anaona mimi ya Skola nataka ikae hivi kidogo, iwe hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa Skola Plus.
Kwa mnaanzia sokoni sasa.
Ehe, tuanzie kwa wale vijana watuambie wao changamoto yao ni nini na sisi tutoe suluhisho ambalo linaendana.
Mm. Mm.
Ndio maana tumejikita sana sana kwenye vijana na wanawake. Lakini vile vile we are backed by evidence.
Mm.
Ukiangalia Tanzania kuna ripoti inaitwa FinScope ambayo inafanyika kila baada ya miaka 4. Yes, ile survey ikifanyika inaonyesha Tanzania jinsi gani tulivyo nyuma kwenye financial inclusion.
Mm.
Financial inclusion tunaongelea informal sector, sekta ambayo sio rasmi. Kwenye sekta ambayo sio rasmi ukiangalia sensa yetu wengi ni vijana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi huwezi ukawakwepa vijana, huwezi ukawakwepa vijana.
Huwezi kukwepa. They are unquepable.
Unquepable.
Gift Swai ni Senior Branding and Communication Officer kutoka Jubilee Life Insurance. Karibu sana. Karibu kujiunga pamoja na sisi kwenye mazungumzo haya. Mimi niulize kilichopelekea ninyi mkaona mshirikiane na CRDB kilikuwa ni nini hasa? Kwa sababu tunajua huwezi kuacha mbachao kwa msala ambao huwa unapita. Karibu.
Asante sana Sam, umeuliza swali zuri. Kama ulivyotambulisha, mimi naitwa Gift Swai, natokea Jubilee Life Insurance. Jubilee Life mwenzangu John ameelezea vizuri sana.
Mm.
Kwanza CRDB Bank, tukianzia yenyewe kama taasisi kabla ya hii marathon, ni wadau wetu wa kibiashara.
Mm. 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 Mm.
Ni watu ambao tunafanya nao biashara za kuhakikisha Watanzania wanapata bima za maisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata kwetu walivyokuja, hilo lilikuwa la kwanza.
Mm.
Lakini la pili ni hizi noble cause ambazo dada yangu Joycelyn alikuwa akizungumzia, wanakusanya fedha kwa ajili ya kufanya hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Sisi Jubilee Life Insurance tunayo sera maalum kabisa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii.
Mm. Okay.
Kurudisha kwa jamii inaweza ikawa moja kwa moja. Sisi Jubilee Life Insurance tumeamua kwenda na tumekuwa tukifanya hivyo kila baada ya miezi mitatu, lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau wetu wa muhimu katika kuhakikisha kwamba tunarudisha kwa jamii.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana haikuwa ngumu sisi kuamua kurudisha kwa jamii.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hayo, marathon ni mazoezi, si ndivyo?
Mm.
Watu wanakusanyika, wanatembea.
Mm.
John alikuwa anaelezea kuhusu bima zetu za maisha.
Mm.
Ya kwamba tunamlinda mteja, anawekeza na vitu kama hivyo, afya yake pia kwetu ni muhimu. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukishauri wateja wetu, nenda hospitali, fanya check up ili uwe na afya, kwa sababu sisi tunachokitaka tukulinda maisha yako, mwisho wa siku uchukue kile ulicholinda, kama malengo yako ndio ukatimize kwa amani. Kwa hivyo katika hatua yetu ya kulinda afya za wateja wetu, pia tukaona ni muhimu kushirikiana na CRDB Bank kwenye hii CRDB Marathon ili kuhakikisha ya kwamba wanakuja pia pale. Pia tutakuwa na wateja wetu sisi Jubilee Life, watatembea, tutakimbia pamoja, lakini sisi pia ni sehemu ya kuconnect na wateja wetu. Mteja mjaonana muda mrefu pale kiwanjani mnaonana, na huwa tunatengeneza biashara pia kupitia CRDB Bank Marathon. Kwa hivyo hizo ndizo sababu, lakini kubwa ni afya ya wateja wetu, na tunaendelea kuwasisitiza na kuwahimiza. Mimi mwenyewe nimekuwa kama balozi sasa, twendeni CRDB Bank tukakimbie, tukatembee, na mimi pia huwaga nakimbiaga.
Nitaka kuuliza hilo swali. Vibao vingi sana, vibao vinavyoonyesha Jubilee Life Insurance ni huku, vile vibao havijawahi kufika ile eneo. Nitakuuliza wewe unaongea utakimbia au utakuwa unahamasisha tu wenzako?
Nikiwa kweli kabisa, sitaki kusema uongo, kwenye kilomita 5 at least nafanyaga 3, alafu 2 na cheat, lakini nafanya.
Swali kumaliza.
Na yani mwisho nafika, ila nafikaje ndo sijui.
Yaani mwisho ndo swala msingi sana. Hata hapa katikati ukitembea hapa tuna neno sana.
Mwisho nafika.
Tunataka mbio za viongozi. Yaani ukitembea hapa kila angalau umekimbia 2, umetembea 1, ukatembea ukakimbia tena nusu, hatusu zimalize zile, inakuwa ni nzuri sana.
Inakuwa ni nzuri sana. Kwa mimi huwa nawepo na napenda pia kufanya mazoezi.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu, tumeongea katika ile wing ya tatu, wanaangalia pia wanawake na vijana, na ninyi mnatamani sana mtu awe anafurahia kile anachokiweka au kutana nacho baadaye. Huwa mnaongea na vijana kuhusiana na mambo ya afya, yani kwa maana kama ushauri.
Of course.
Unajua hakuna kitu kibaya, hamna ugonjwa mzuri, ugonjwa wote ni mbaya, lakini kuna magonjwa zamani kwa tegemea mtu akishakuwa mzee ndo atakuwa nayo, lakini sasa kwenye umri wa kijana kabisa, kwa sababu hatujali afya zetu, hatuzingatia afya zetu, inapelekea tunakatisha ile life span inakuwa ndogo. Kuna namna huwa mnakwenda kuambia vijana, tunzeni afya zenu, mfurahie maisha yenu ya baadaye. Kwa sababu hapa John amenitisha, anasema hapa tuongee miaka 18 mpaka 63. Nikawa nawaza sasa ningekuwa 65 hapa ndo nje ya mchezo, lakini ningekuwa nimejiwekea hela mapema, unafungua tu tabasamu la nani.
Of course.
Mnafanyaje kuwahamasisha?
Yes, muuliza swali zuri. Kwanza tunahamasisha, lakini tunahamasisha kwa kushirikiana na wenzetu wa Jubilee Health Insurance kukusanya vijana. Tunakuwa na makongamano ya vijana kwa ajili ya kuelezea kuhusu masuala yao ya afya, kwa sababu sisi si madaktari, lakini tunao wenzetu wataalamu kutoka Jubilee Health ambao tumekuwa na majukwaa maalum ya kuhamasisha vijana kuhusu kutunza afya zao.
Okay.
Lakini mbali na hapo, tunazo programu maalum kwenye simu ambazo kijana anaweza kuwa nazo na kuweza kuhakikisha kwamba anaimonita afya yake, anamonita anachokula, anamonita anachokifanya na vitu kama hivyo. Lakini sisi pia ndani Jubilee Life Insurance tumekuwa tukihamasisha wafanyakazi wetu, si ndio, au wafanyakazi wenzangu katika kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi. Karibuni hivi tulikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi pale kuwaambia kuhusu masuala ya afya zao. Lakini hiyo inaenda mbali zaidi. Vijana wengi siku hizi wamekuwa na nadharia, John akielezea kuhusu bima za maisha, naona kama haimuhusu hivi. Anasema hiyo inabidi uwe na mtoto, uwe na mke, uwe na mume, uwe na familia, ndio uwe na bima ya maisha.
Kabisa.
Lakini bima ya maisha inaanza na kijana. Inaanza na kijana ambaye anataka kuwa na malengo yake. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hivyo, na kama nilivyosema, afya ya mteja wetu ni jambo muhimu sana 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 sana. Yeah.
Justin, nirudi kwako. Tunataka kuhitimisha mazungumzo yetu siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mtu aje kushiriki CRDB Marathon tarehe 17 ambapo tutafanyika kama ambavyo umesema tutafanyia Oyster Bay? Na ukisema da Oyster Bay, unajua kabisa ni eneo muhimu kwa ajili ya afya ya akili pia. Kwa nini mtu aje kushiriki? Kwa mtu gani anaona tu bwana mbio ile bwana uuni tu ule mbio wale wanapiga tu hela, lakini kuna beyond. Kuna vingine ulishaanza kuvigusia, lakini ni vyema pia ukaviongea tena sasa hivi.
Ndio. Asante sana Sam kwa kuanzisha huo mjadala, ni mzuri sana. Sisi kama taasisi benki ya CRDB tunataka tuitofautishe na events zetu zote ni tofauti. Zote ni tofauti. Hii inalenga hasa kukutanisha watu.
Kukutanisha watu ambao wana lengo na nia moja ambayo ni njema ya kurudisha kwenye jamii primarily. Hapo nyuma, miaka 6 hiyo nyuma, benki ya CRDB ilikuwa inafanya CSR. Tunatoka pale idarani kwetu, tunapewa donge nono na Mr. Nsekela, tunaenda JKCI tunakabidhi cheki. Lakini tukaona mbona sisi tunakuwa wachoyo sana. Hebu tufungue hii platform tuweze kushirikiana na wenzetu. Na hii ikaleta taasisi mbalimbali. Tuko na Jubilee hapa. Jubilee wamekuja na tunawaambia na wengine pia ambao hawajaweza kushiriki.
Karibuni.
Kuna makampuni madogo ambayo CSR hawawezi kufanya labda CSR. Lakini ukija ukajiunganisha na brand kubwa tayari unakuwa umefanya utekelezaji wa kurudisha kwenye jamii kwa mwaka ambayo kila kampuni inatakiwa kufanya. Lakini vile vile imeongeza ushirika wetu na vyombo vya habari. Tumekuwa tukishirikiana na CMG kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya CRDB Bank Marathon. Hii inatusaidia kwenye biashara, lakini vile vile inasaidia na washirika wetu kwenye biashara zao. Kwa nini ushiriki CRDB Bank Marathon? Marathon yetu ni ya kimataifa. Sisi tunatambuliwa na World Athletics, sisi tunatambuliwa na Association of International Marathons. Kwa hiyo ukikimbia CRDB Bank Marathon ni sawa sawa na mtu aliyekimbia Boston Marathon.
Hatari.
Muda wako ule wanasema time ambao umeitumia hapa, kwa wale wakimbiaji huwa wana store muda zao kama credit. Muda wako huu utafananisha na London Marathon. Kwa ni marathon ya kimataifa inayozingatia usalama wa wakimbiaji, inayozingatia vigezo vyote. Tunakuwa na professional athletes kutoka nchi zetu za jirani hapa, washindi wengi kutoka Kenya, kutoka Ethiopia. Mwaka huu kuna kibasi cha Morocco. Tunawajua wa Morocco ndugu yangu. Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa sababu hii ni international marathon. Na Tanzania international marathons hazizidi
Tazidi tatu.
Na ya kwetu ni ya viwango vya juu.
Vya juu.
Ours is extravagant, luxurious, very prestigious. Lakini vile vile kama nilivyosema ni fursa ya kukutana na watu. Mimi ni mtumishi wa CRDB Bank Foundation. Lakini ile siku pale mimi nashikana mkono na mawaziri, nashikana mkono na ma CEO. Kwa kwangu mimi inakuwa ni fursa. Sasa itakuwa mimi mtumishi naona ni jambo kubwa. Lakini Mtanzania mwingine je? Come, njoo u network pale, njoo u build up your portfolio, piga picha pale cha na spika wa mabunge ya dunia. Nenda kaposti status yako, afu baada ya hapo ukiwa unauza nguo zako, ukiwa unafanya biashara yako, watu wanasema huyu ndio yule kijana amekuwa endorsed na Mheshimiwa Tulia Ackson. Lakini vile vile kwa nini ushiriki? Kwa nini uendelee kushiriki? Unarudisha kwa hawa vijana, unarudisha kwa watoto. Operation ya mtoto mmoja pale JKCI huwa inaenda hadi milioni 22. Serikali wanatoa subsidy, CRDB wanachangia. Lakini mimi nikisema niende JKCI nitoe msaada, 45,000 haiwezi kumsaidia yule mtoto.
Haiwezi kusaidia.
Lakini tukiungana tukawa 50, 100, 10,000, ile fedha inaenda na kufanya mengi zaidi. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, umoja kabisa kabisa.
Hakivunji chawa. Ni nguvu.
Kwa kama hujajisajili, mimi naomba tena nikusihi, hakikisha unajisajili, hakikisha unamlipia mtu mwingine, usije mwenyewe. Kukimbia ni sio jambo la kufanya mwenyewe mwenyewe sana. Njoo na kibasi cha majirani zako. Mimi naishi huko maeneo ya Makongo Makongo huko. Jumuiya pale nawachagiza kila siku. Jamani, kwa jumuiya yangu itakuwepo pale, watashiriki.
Jambo hapo.
Kwa njoo na marafiki, watu wa kanisani, watu wa msikitini, washikaji zako wa vijiweni. Njoeni, fanyeni mazoezi, rudisheni kwenye jamii. Lakini Sam hapa aligusia kitu. Jamani, marathon yetu ina vibe.
Ina vibe sana.
Yaani ni festival. Kuna vyakula, kuna vinywaji, na tukimaliza ile kukimbia saa 4 asubuhi, watu wanakaa mpaka midnight. Kuna entertainment kutoka CMG.
Kabisa. Kabisa.
Presenters wote ambao tunaona kwenye ma TV na kuwasikia kwenye maredio wanakuwepo pale na wenyewe wanakimbia. Jamani, hiyo ni fursa. Sam, unajua tunakuchukulia poa.
Kumbe
Lakini ukija pale ndo unakutana na Sam Sasali, unakutana na kina Khan, unapiga nao story, unawaeleza kuhusu mambo yako. Vile vile ndo hivyo, kunakuwa na party, entertainment, wasanii wa kutosha. I mean, name it all. If you miss this, then you've never attended any marathon in Tanzania. Mimi ndo ninavyosema.
kuna kampuni moja ya sitaitaja jina kwa sababu hawajalipia.
Ehe, ndio.
Wao wana, huu ni mwaka wao wa tatu. Kuna kazi tulikuwa tunafanya nao.
Na kile tunaelekea kwenye msimu wa CRDB Marathon. Kwa hiyo katika kazi tuliyofanya nao, moja kati ya maeneo ambayo tuligundua baadaye na changamoto ilikuwa ni team building.
Sasa.
Kwa hiyo tukawapa suggestion ya kuja kushiriki marathon mwaka ule. Wakaonja ile ya kwanza, wakaonja ya pili. Na sasa hivi wanakosta ya pili sasa hivi inajaa na wanakuja. Juzi tulikuwa nao wanapiga nao story mapema kabisa kama wameshajipanga.
Ndio.
Kwa hiyo kama ambavyo umesema, nasaidia pia kiofisi kwa maana team building na vijana wa hovyo pia wanakujaga na power bank.
Kabisa.
Wao pale kuchukua namba. Yaani kila gift namba yako ina WhatsApp. Namba yako ina WhatsApp.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alikuwa hivyo.
Ndio.
Gift, tunataka tubadilishe mazungumzo yetu siku ya leo.
Yes.
Kwa nini mtu awe radhi? Nasema kwanza mapema tukijana pia inatengeneza focus. Kwa nini watu watumie Jubilee Life Insurance kwenye maisha yao?
Swali zuri. Amezungumza vizuri dada yangu. Ukimiss CRDB Marathon, sijui utafanya nini.
Ndio.
I don't know. Ni sawasawa na usipokuwa na bima ya maisha kupitia Jubilee Life Insurance. Sisi ndio kampuni namba 1 Tanzania ambayo imewahi kupokea tuzo nyingi zaidi katika makampuni ya bima za maisha hapa nchini. Na hazijaja kwa bahati mbaya sana. Ni ubora na kazi zetu ambazo tunazifanya. Mwaka jana mwanzoni tulipata tuzo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo ziliandaliwa na The Citizen Rising Woman, kama taasisi ambayo inampa nafasi mwanamke, yani inampa nafasi mwanamke ya kufanya maamuzi. Sisi CEO wetu ni mwanamke anaitwa Madam Helena Mzena, na ametuma salamu zake nyingi sana, naye pia ni mdau. Mimi unaona nimekwambia mbio zangu na cheat. CEO wetu hajawahi kucheat, anatembea zile 5 kabisa mpaka zinaisha, hata kama amefika kwa kuchelewa lakini anazimaliza.
Swala kufika.
Swala ni kufika. Lakini pia niyo kampuni ambayo tumepokea tuzo mara 4 mfululizo kutoka kwenye zile tuzo za walaji Afrika zinaitwa Consumer Choice Awards. Tumekuwa ni kampuni ambayo imetoa bima bora za maisha, lakini pia bidhaa tulizo nazo. Sisi tuna bidhaa ambazo lengo lako lolote ulilonalo kichwani, product yake sisi tunayo. Lolote. Unataka kuoa, unataka uende vacation Dubai, unataka sema chochote sana. Sisi tunayo product kwa ajili ya lengo lako. Hata kama unataka kununua iPhone 16 Pro Max, tuseme Tunayo kwa ajili ya wewe kukusaidia ununue iPhone 16 Pro Max.
Product mnayo.
Kwa hivyo bidhaa zetu zinagusa kila nyanja ya kila Mtanzania. Lakini pia hazina Mtanzania wa level fulani, lazima uwe mtangazaji, lazima ufanye kazi bank, lazima uwe nani. Sisi tunao wateja ambao ni watu wa kawaida, mama lishe, na ni wateja wetu kwa sababu ni affordable. Kila mmoja anaweza kuafford. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwa nini mtu aje Jubilee Life Insurance. Lakini sisi pia tuko hapo Morocco, floor ya 7, Feikat Tower, ghorofa ya 7. Hata kama mteja anataka tu kupata elimu, mimi sitaki kuchukua bima ya maisha, lakini hebu nipeni elimu, mimi nina pesa zangu, niambieni nifanye nini. Hiyo tunatoa bure bila malipo yoyote. Mteja anaweza kuja pale akamwona mtu wetu yuko John Nyawanda hapa, John Nyawanda na timu yake ya watu wa kutosha kwa ajili ya kutoa elimu. Unakuja tunasema mimi nina fedha au na biashara yangu, nataka tu elimu ya kifedha. Sisi tuko tayari kutoa elimu hiyo bure kabisa. Lakini pia tumerahisisha. Sisi unaweza ukanunua bidhaa yetu kwa simu yako ya mkononi bila hata kuja ofisini kwetu. Na hii unaweza kufanya kwenye website yetu ambayo nitaisema ni www.jubileetanzania.co.tz.
Okay.
Ukiingia pale utaona product zetu zote, utaona uongozi wetu, utaona kila kitu kimewekwa pale kwenye website yetu. Lengo ni kumrahisishia Mtanzania. Tunajua sasa hivi maisha yamehamia kiganjani. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye mitandao yetu ya kijamii tuko active, Facebook, Instagram, X ambayo zamani ni Twitter, pamoja na LinkedIn. Tunapatikana kama Jubilee Insurance Tanzania. Ukiingia huko, ingia DM pale, sema nimesikia mnazungumzia kuhusu bima za maisha. Mimi ni mwanafunzi wa chuo, natamani kupata fursa, namna gani nitakuwa kwanza labda mfanyakazi wenu, namna gani nitakuwa mteja wenu. Sisi tunapokea vitu kama hivyo na tunasaidia kwa haraka. Kwa ziko sababu nyingi za kwa nini uje Jubilee Life Insurance. Na John amezungumza, tuko sokoni kwa zaidi ya miaka 87. Wasiwasi wako unakuwa ni nini? Kwa hivyo tuna uzoefu wa kutosha, tunayo timu ya kutosha, lakini pia kwetu mteja ni mfalme sana. Yeah.
Hongereni sana.
Shukrani.
Wanasema kati ya vitu vinavyopoteza self control kimojawapo ni furaha. Mtu akiwa amefurahi unasikia kuleni kama mlivyo nitalipa.
Afu akishalipa baadaye anakuja, hivi hii singefanya jambo la maana. Kwa mimi hapa naweza nikapitiliza muda kutokana na furaha nilokuwa nayo kwa pamoja na Jocelyn pamoja na Gift siku ya leo, ni kwa pamoja na John, asante sana PJ, asante sana James Turupa Turupa, asante sana MK, asante sana Jose Mwanaapa, asante sana Ezra Kahaya, asante sana Shagile Shagile, asante sana Dali Denga kwa ajili ya kukamilisha siku ya leo. Timu muda huu hapa ni fursa ya kipindi kingine kinachofuata siku ya leo kuangalia kwenye Clouds TV, lakini Clouds 360 kesho asubuhi kama kawaida. Wapi? Usikose. Asante sana Jocelyn, asante sana Gift.